Bunge ati kwa sababu imebaki tu mwaka mmoja na nusu peke yake. Mimi ningependa kuuliza huyo mzee wenyu anaitwa Mzee Kobe, sio Kombe, ni Mzee Kobe. Ningependa kuitisha kuuliza huyo Mzee Kobe, amekuwa kwa bunge miaka 15, amewasaidia nini jameni? Huyu Mzee Kobe amekuwa kwa bunge miaka 15, hajawapatia hati miliki zenyu. Huyu Mzee Kobe amekuwa kwa miaka 15 kwa bunge, hajawaletea stima. Huyu Mzee Kobe amekuwa kwa bunge miaka 15, hamna maji safi katika nyumba zenyu. Sasa je, hata mkimpatia hii mwaka moja imebaki, Mzee Kobe atafanya chochote kweli? Huyu Mzee Kobe aende asiende? Apotee asipotee? Mimi nataka kuwakumbusheni, yule mtu ambaye amekuwa akiua vijana wetu ni Rais William Samoei Ruto. Amekuwa akinyonga vijana wetu, akiwapiga paka risasi. Yule mtu ambaye ameiba rasilimali ya Kenya ni hii serikali ya Kenya kwisha. Yule mtu ambaye ameiba mashamba Kenya nzima ni hii serikali ya Kenya kwisha. Sasa hiyo serikali ndio imeshika huyu Mzee Kobe mkono. Sasa leo nimeona kwa gazeti ati wanasema ati hii kaunti ya Kilifi ati nyinyi mnaunga mkono huyo Kasongo. Ni ukweli ama uongo? Nyinyi ni watu wa Kasongo kweli? Mimi nataka mnihakikishie kwamba hapa Kilifi nyinyi wote mnasema one term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Ndio tukomboe Kenya yetu. Ni lazima huyu William Ruto aende nyumbani. Na tukitaka kuonyesha huyu William Ruto aende nyumbani, ni lazima tuanze kwa kumpigia huyu Stanley Kenga kura, tuwaibishe huyu William Ruto. Ati William Ruto amechukua hiyo pesa yote ameiba kwa SHA, amepatia Mzee Kobe ati atembee nayo hapa awanunue. Nataka kuambia, mkipigia Mzee Kobe kura, mjue mnapigia William Ruto kura. Wale ambao mnapenda Kalonzo Musyoka, pigieni Stanley Kenga kura. Sasa jameni, mimi nauliza, kati ya William Ruto na Kalonzo ni gani mnapenda? Ni gani mnaamini? Ni gani mwaminifu? Sasa jameni, kati ya Stanley na Mzee Kobe ni nani mnapenda? Mtapigia Stanley? Mimi naomba jameni, msimame na kijana wetu Stanley Kenga. Mwisho, nimeleta salamu za party leader wangu ambaye ndio kiongozi wa DCP, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mumepokea? Na yeye alipata huyu Stanley kama ameibiwa, amedhulumiwa, amepigwa na mzee huyo Kasongo. Wamemrusha kwa barabara. Ni usiku wa manane, mvua inamnyeshea, kijana ako uchi, ako baridi. Mzee Rigathi Gachagua akamshika akamwambia, mwanangu njoo, kuja nikufunike uchi, kuja nikupe joto. Akampatia bendera ya DCP ya peperushe. Jameni, si Mzee Gachagua ni muungwana? So mimi ningependa kukaribisha Mheshimiwa Eugene Wamalwa atusalamie, alafu tutaendelea.
Asante. Kidogo hapo. Garashi oye! Hebu tusalimiane hewani, Garashi oye! Ninyi ni watu wa one term. Ninyi ni watu wa Kenga. Ninyi ni watu wa Stanley. Hebu nione watu wa Stanley hapa. Kwanza tunataka tuwaletee salamu. Sisi tumetoka kule Western na ndugu yangu Cleophas Malala. Tumekuwa na by election kule Malava, na kule by election imesababishwa na kifo cha mbunge wetu Malulu Injendi.
Tarehe 27 turudi kwenye debe kuchukua kijana anaitwa Seth Panyako wa United Opposition kuwa mbunge mpya wetu kule Malava. Sababu Western wote wamesema Kasongo ni one, na sisi kule tumesema tunajiandaa kutembea na timu hii. Tumekuwa Mbeere pale. Mbeere pia wana uchaguzi kama huu wenu tarehe 27. Lakini kule wanarudi kwenye debe sababu kuna jamaa anaitwa JB Muturi aliyekuwa Attorney General. Mnamkumbuka? Huyu Attorney General kijana yake alitekwa nyara. Vijana wengi wametekwa nyara, Gen Z wameuawa na mtu anaitwa Kasongo. Huyu jamaa alienda kwa Bwana Ruto akamwambia Ruto, nipe kijana yangu. Na Ruto akachukua simu akapiga, kijana wa JB Muturi akakuwa released. Lakini akasema sababu yeye ndiye alifichua, he was the whistleblower wa abductions Kenya hii, akafutwa kazi. Tunavyoongea hivi sasa wanafanya uchaguzi mdogo kule. Tuna kijana anaitwa Karis ambaye sasa watu wa mlima wamesema Kasongo na mauaji yake aende, wanapitisha Karis. Sawa sawa. Leo tumekuja Magarini sababu pia hapa mna uchaguzi mdogo tarehe 27. Lakini wenu ni tofauti na Wakakamega, wenu ni tofauti na Wambere. Uchaguzi wenu mdogo, mbunge wenu hajakufa, hakuna mtu amefutwa kazi, ni sababu kulikuwa na wizi hapa hapa Magarini. Kweli si kweli? Huyu ndugu Kenga alishinda kura, wakamwibia na kura 21. Mahakama Kuu wakasema kulikuwa na wizi, kura irudiwe. Kombe akaenda Court of Appeal, wakaangalia wakaona ninyi mlikuwa mmechagua mbunge wenu, na huyu akamwibia kura. Mahakama Kuu, Court of Appeal, wakaamua kura irudiwe tena. Hakurudishwa, akaenda Supreme Court. Supreme Court ndio court kubwa Kenya hii. Wakasema ndugu Kenga ndio mshindi, kura hii irudiwe. Leo tuwauliza jamani, ninyi mkiimba wimbo wa taifa huwa mnasema haki iwe ngao na mlinzi. Kura ya Magarini ni kura ya haki. Wanasema mgala muwe, lakini haki mpe. Huyu jamaa Kenga tunasema yeye ni kama mgala muwe, lakini haki mpe. Mtampa haki yake jamani? Tarehe 27 mtampa Kenga haki? Mtarudishia kiti aliibiwa? Mtarudishiwa kura aliibiwa? Wangapi wenye haki hapa nione kwa mikono? Ay, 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 ay. Kumbe ninyi ndio watu wa haki, sawa sawa. So sitaki niseme mengi, niwaambie kura hii sio tu ya haki, ni kura ya ukombozi. Hapa kwenu kulikuwa na shujaa alikuwa anaitwa Ronald Ngala, mnakumbuka? Ukombozi wa kwanza, First Liberation, Ronald Ngala toka hapa kwenu kukomboa Kenya. Kwetu tulikuwa na Masinde Muliro, walishikana kule kwa kina Kalonzo, kulikuwa na Paul Ngei, wakakomboa nchi hii. Juzi tukiwa na Second Liberation, kakangu Wamalwa kijana na wengine walikuja hapa. Huyu Karisa Kenga ni kama yule Karisa Maitha, si alitoka kwenu huko? Karisa Maitha alishikana na Kibaki wakakomboa Kenya hii. Leo tuko hapa kuomba watu wa Garashi ya kwamba muwe wakombozi tarehe 27. Mshikane na huyu Karisa Kenga vile mshikana na Karisa Maitha, tukomboe Kenya yetu. Mko tayari? Hapa Garashi kuna wakombozi. Hebu nione wakombozi. Muwe ngao na walinzi wa ndugu Kenga tarehe 27. Hapa Garashi nimekuja mara nyingi. Nilikuja hapa nikiwa waziri wa maji. Kulikuwa na mafuriko hapa, tukaleta chakula, mnakumbuka? Sisi tulikuja na ndege hapa kweli. Tukaenda kule Chakama pia kulikuwa na shida kule. Huyu jamaa Kenga alikuwa MCA, alikuwa mtetezi, tukawatetea wakati wa mafuriko, wakati wa kiangazi. Through rain or shine, he is a great leader. Sawa sawa. Leo twasema hata wakileta chakula hapa, kile nilikuwa naleta hakikuwa chakula cha Wamalwa, ni chakula cha serikali. Sasa wakileta mchele, walete maharagwe, walete pesa, ni pesa yenu mukule. Sawa sawa. Lakini kura kwa nani? Kura kwa nani? Haki kwa nani? Asante, Mungu awabariki.
Tukaribishe sasa party leader wetu wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Garashi hoye!
Magarini hoye! Kilifi hoye! Kenya nzima hoye! Nimesema Kenya nzima kwa sababu tuko live kwa Citizen. Kwa hivyo tuongee na Kenya kutoka hapa Garashi. Kwanza asanteni kwa makaribisho yenu ya kiajabu ajabu ya wazalendo. Nikisema nikiwapatieni Kenga mtasema bunge. Mtafanya hivyo? Stanley Kenga, Stanley Kenga, Stanley Kenga. Kufanya hivyo ni kufanya jambo la kibusara. Huyu jamaa kaibiwa kura, alafu mahakama kuu nchini ikasema kura ziliibiwa, na ndio mkarudia mchezo huu. Lakini sio mchezo, hii ni maisha yenu, maisha yenu hapa kisha baadaye, kwa sababu mkifanya haki, mkiregeshea Mheshimiwa Kenga huyu haki yake, mtakuwa mmefanya hata mbele zake Mwenyezi Mungu haki. Hatuna uhasama na yule yule, hata mbunge wenu hatuna uhasama. Mimi nimewahi kurudi hapa Magarini mara mbili. Hata Speaker Kinga nilikuja kufanyia campaign ya by election one time. Huyu ambaye ni speaker wenu. Nilikuja upande wa Marereni, tukaenda huko Ngongoni, akashinda. Naomba leo nimpatie kijana. Kwanza ni kijana Gen Z, karibu. Karibu kabisa kuonyesha uongozi wa kesho uko hapa. Ikiwa wakati mmoja nilikuwa mbungeni, kumbukeni mbunge wenu alikuwa anaitwa Katana Nzai. Mwamkumbuka? Huyo nilikuwa na yeye kwa bunge. Kwa hivyo mkichagua huyu ataenda akae kama Kalonzo amekaa miaka hiyo yote kwa bunge. Na huyu nimemwangalia, hata mkisikiliza vile ambavyo anaongea, yeye kwanza amesikiliza ground vizuri. Kwa hivyo sisi United Opposition, muungano wa vyama ambavyo vitaunga serikali baada chini ya miaka miwili, tumekuja kuwakabidhi huyu muungwana ili mletee bungeni, na mtaona ambao wengine watamkaribisha bungeni hapa. Wako hapa wengine. Kwa hivyo nataka nione kwa kauli moja, imebaki tu siku 9 peke yake. Baada ya siku 9, wangapi kwa roho safi watampigia Mheshimiwa Kenga kura? Nataka nione. Nikisema harambee nipe, nikisema harambee nitapewa one time. Harambee. Nikisema Kenga nasema bungeni. Kenga, harambee. Kenga, Kenga. Asanteni. Well, hawa ni wale ambao tunaungana nao hapa. Nataka niwaonyesheni kuna senator ametoka mbali Kirinyaga, tena ametoa mke wake hapa. Tumpigie makofi. Senator ako wapi? Senator Murango huyo. Kwanza atoe, alipe gharama ya kupata mrembo kutoka huku, si namna hiyo? Analipa. Tulisikia akisema yeye ni mama safi kabisa. Alafu tuko na Secretary General wa Wiper Patriotic Front, Senator Shakila Abdalla yule. Na hapa tuka na kiongozi chipukizi. Hebu muangalie huyo. Huyo mtoto huyo. Huyo msichana amesoma. Juzi Ruto anasema sisi hatuna akili. Hey, huyo mtoto anaweza kumsomesha Ruto. Huyo ni wakili na ametetea Gen Z Kenya nzima. Na yeye ni County Women Rep. Amechaguliwa kiongozi wa kina mama Kirinyaga County. Anaitwa Wakasheri. Tumpigie makofi. Na huyu kijana anaitwa Mathenge, pia anatoka Kirinyaga. Kwa kifupi ndio tuendelee mbele. Ndio niwape huyu kijana wenu na nyinyi aombe kura. Leo ni siku yake ya kuomba kura. Sasa kabla ya yeye kuzungumza, ni kwa nini tukaja wakati kama huu? Umeelezewa na ndugu zangu hawa kwamba ni uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo hakuna ambaye anaweza kusema umebaki muda mfupi sana, hakuna haja ya uchaguzi. Hapana, ni jambo la kufanya haki, kwa sababu baada ya miaka mingine miwili mkitupatia huyu mheshimiwa Kenga, tutarudi tena hapa mudhibitishe atakuwa amepata nguvu. Naona atakuwa amenona kiasi pia, atanona kiasi. Asiponona mjue akili ni mingi. Huyu bwana amekuwa kansala hata kabla ya katiba mpya.
Akawa MCA wenu mara mbili. Alipofika Kilifi kule kwa County Assembly akawa naibu wa spika. Anatosha, atosha? Wangapi anasema anatosha? Na mimi nimemsikiliza, ndio sisi wana Wiper Patriotic Front tukasema tutamuondoa yule ndugu yetu Nzai. Huku watu wa Giriama na Nzai ni Nzai. Wakamba najua Nzai ni ile ya kupiga mshale, alikuwa na winda. Kwa hivyo Nzai tukamwambia wachia ndugu yako huyu, alafu huyu achukue usukani wa kuendesha bendera ya sisi wapinzani, na sio wapinzani kwa milele, wapinzani tu kwa kipindi ambacho kimesalia. Ndio basi tuondoe Kenya kwa shida hii. Ndio nasema ukombozi, ndio nasema one term. Harambee! Sababu ya kusema huyu Ruto ni one term, ameonyesha uongozi dhaifu, hata heshima duniani amekosa, akaodhoreshwa kama kiongozi ulimwengu mzima ambaye ana ufisadi nambari moja. Huyo ndio kiongozi wa jamii yetu ya Wakenya, na ndio sema one term. Akaongeza ushuru hapa, ambaye analipwa kamshahara yake, ama mama mboga yule alisema atamuinua yeye, sasa anagandamiza kina mama. Vijana bodaboda wanagandamizwa, vijana hawana kazi. Ikiwa ni kuajiri vijana waende kwa huduma, kwa mfano ya polisi ambayo inaendelea, mtashangaa hapa hapa Magarini, pengine moja, pengine wawili, na wengine wanachukuliwa huko Ikulu direct. Serikali ambayo haijali watu yake, haijali kabisa. Mimi hapa nawajua viongozi wenu wote, gavana wenu Mung'aro namjua na mheshimu. Kuna mama anaitwa Aisha Jumwa na mheshimu, alikuwa kama huyu mama Gacheri one time. Aisha Jumwa mwenyewe alitupwa kiholela akatolewa waziri, sijui akapatiwa nini, sijui ako wapi sasa siku hizi. Yaani ajali viongozi wenu na hao wote. Amina Mnazi tulikuwa na yeye katika ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee, na mheshimu. Hao wote kisirisiri wanajua mahali Kalonzo yuko, ndio serikali inakuja. Hao wote wako njiani, wote hawako njiani. Lakini kwa sasa tunamwalika gavana wenu awaletee chakula. Akileta hiyo chakula, wacha we bana, wewe unaniharibia mafikira yangu we. Kwa hivyo ni kijana tu, ni mkereketwa sugu. Unajua mkereketwa sugu? Huyu ni sugu huyu. Kwa hivyo basi tukiheshimu hayo, msiwe na hoja, mkienda pesa zikija mkule. Hizo ni pesa zenu. Mnajua ni zenu? Wangapi wanajua ni pesa zenu? Kwa hivyo mkule hiyo pesa. Juzi Ruto amekaa siku 4 huko Kitui. Watu waliletwa kwa mabasi wangene 12,000, wakapatiwa kila mtu shilingi 7,000, wakafanywa short change. Kwingine analipa 10,000. Alipofika huko Ukambani akaona hao Wakamba ni watu hivi hivi, aha, kuonyesha kwamba na wajui wale wetu werefu zaidi ni Wakamba. Si hata huko kwenu kuna wengine, si wengine wako huko wengi Wakamba. Kuna shida, kuna baina ya Mkamba na Mgiriama, si ni jamii moja? Unasikia Ngala wa Kitui huko, Ngala Katana Ngala, rafiki yangu, hawa ni jamii moja. Kwa hivyo nyinyi hizi pesa zenu ambazo zinatumika vibaya zikija kuleni na kisha baadaye mpigie mheshimiwa kura. Wangapi watafanya hivyo? Na msije mkaangalia chini hati usikie aibu ama nini. Hapana, mwambie umeleta 500, hiyo haitoshi, kwenda leta ingine. Lakini baadaye unasema one term, one harambee. Mnataka kusikia sauti ya mbunge wenu ambaye alishinda. Ni vile tu koti kuu haingeweza kusema wewe umeshindwa, wewe chukua. Hapana, ni lazima mrudi kwa raia. Ndio sasa mfanye jambo la haki, hata vizazi vijavyo vitajua watu wa Magarini mlifanya jambo la busara. Kwa hivyo mheshimiwa, karibu sana, na kama kuna viongozi loko hapo unaweza kuwatambua. Tumpigie makofi Mheshimiwa Kenga. Thank you.
Basi mheshimiwa kiongozi wetu wa chama cha Wiper, Mheshimiwa kiongozi wetu wa chama cha DAP, Mheshimiwa naibu kiongozi wa chama cha DCP, wananchi wote wa Garashi, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Asalamu alaikum. Basi leo tukiwa hapa, naomba kuchukua nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Pili, ni washukuru nyinyi wananchi kwa kujitokeza kwa wingi ili tupate nafasi ya kuzungumza. Nataka niseme kwamba shukrani sana kwa kusimama na mimi mwaka ule wa 2022. Wale wakora baada ya nyinyi kufanya maamuzi wakajitokeza na kuweza kuiba ushindi wetu, na ushindi huu ni kwa ajili ya wana Magarini. Lakini tulipoingia mahakamani ili kudai ushindi, hatimaye mahakama kwa kuhesabu na kuchunguza kura wakathibitisha kwamba kweli sisi tulikuwa washindi, na ndio maana wakasema turudi uwanjani ili mwananchi apate nafasi ya kuchagua kiongozi wake kwa njia ya haki, kwa njia ya kidemokrasia. Leo tumekuja hapa jameni, nikiwaomba na kuwasihi nikinyenyekea kwenu kwamba safari hii ya uongozi wa kukomboa Magarini, safari hii ambayo tunaenda kufanya maamuzi tarehe 27, ningeomba tujitokeze kwa wingi, kusiachwe kura hata moja hapa Garashi, lakini sote kwa umoja na kwa ushirikiano tujitokeze kwa wingi ili tuende kukomboa Magarini yetu kwa kuchagua kiongozi bora, na si mwingine ni Stanley Karisa Kenga. Garashi hoye! Garashi hoye! Mimi nataka niwaulize, 2002 tukamchagua yule wa broad based, kweli si kweli? 2013 pia akachaguliwa kipindi ya pili. 2022 wakaiba akaingia kuongozi kipindi ya tatu. Lakini leo tukiwa hapa niwaulize wananchi, je, vijana masuala yetu ya ajira ameyashughulikia ama amekosa kuyashughulikia? Mambo ya uchumi ameboresha ama amedidimiza? Masuala yale ya wamama, makundi yetu yameboreshwa ama amedidimiza? Sisi tunataka kiongozi ambaye ni kiongozi bora atakayetengeza nafasi za ajira kwa ajili ya vijana wetu. Ni wangapi tunakubaliana jameni? Ni wangapi tunakubaliana jameni? Ili vijana wetu wapate ajira ni lazima tuhakikishe Kombe ameenda nyumbani. Ili wakundi ya wamama yaboreshwe ni lazima tuhakikishe Kombe ameenda nyumbani. Ili sisi kama jamii tuweze kujikomboa, tuhakikishe kwamba eneo letu masuala ya ardhi yameweza kushughulikiwa. Ni lazima tuwe makini ili tuhakikishe tunaweka katika ngazi za uongozi viongozi bora, kiongozi.